Watu walifikiri bunge labda chama kimoja cha CCM wako wengi, basi mambo yatakuwa nateleza tu. Leo mpaka Ado kasema ndio. Pamoja mpaka nimekaa hapa, ile harufu ya ubani naipata hapa. Mheshimiwa Nape, mambo yako yanakwenda vizuri. Leo mpaka Ado kasema ndio. Kwa Mheshimiwa Waziri, wewe ongea sana. Pamoja mpaka nimekaa hapa, ile harufu ya ubani naipata hapa. Naona umejifukiza sana leo. Lakini kwa kweli mnafanya kazi vizuri sana, wewe na naibu wako, na sio pekee, na wataalamu, katibu mkuu na wataalamu wote wa TANROADS na wataalamu wote ambao wanashirikiana na wewe. Lakini washukuru wabunge, mmelitimizia haki wananchi wenu kwa kuwasemea ndani ya bunge, na bunge linalotakiwa liwe hivi. Watu walifikiri bunge labda chama kimoja cha CCM wako wengi, basi mambo yatakuwa nateleza tu. Mambo yamekwenda kwa uhalisia, kwa hoja, na serikali imejibu kwa hoja, wabunge wameridhika na wananchi wameridhika. Nilikuwa napitia miradi ya kusini, bilioni 600 zilizotengwa na serikali na mkandarasi uko site, madaraja yaliyojengwa, waziri mkuu kenda na mimi nitakwenda, sababu hiyo njia Muhoro kule ndo kwetu. Wewe Mheshimiwa Nape, mambo yako yanakwenda vizuri na una wajibu, simama hivyo hivyo, una wajibu wa kumshukuru Mheshimiwa Rais, sababu kazi aliyofanya Rais Kusini ni ya kupongeza. Sasa kwa mike mshukuru hapa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Mtama, wananchi wa mikoa ya Lindi na Mtwara, na kushukuru kwa kunipa heshima ya kipekee ili nisimame hapa nishukuru sana serikali sikivu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusikia na kuwa wasikivu. Wametutendea mema sana watu wa Kusini. Vilio vyetu kuanzia korosho, gesi, bandari ya uvuvi, miradi mbalimbali kwenye elimu na afya, na leo tumehitimisha kwa kuhakikishiwa kwamba barabara yetu ya Dar es Salaam Lindi Mtwara itajengwa kwa kiwango cha kuridhika. Mheshimiwa Spika, nimesimama kumshukuru Rais, kushukuru serikali yake, kumshukuru mdogo wangu Ulega, lakini Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana wewe pia kwa namna unavyoliongoza bunge na hata kutupa heshima hii.
Basi sijakwambia utoe hotuba, kaa sasa.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.